Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Mimi naitwa Angel Masi. E bwana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mastaa wa kibongo, unaweza ukaona kabisa siku hizi swala zima la kutumia bodyguard ni swala la limekuwa rahisi sana hasa kwa mastaa wetu wa kibongo. Na kama unakumbuka kwenye kipindi za Maradi Mketema anazindua TV yake, Harmonize aliweza kwenda kule kwenye uzinduzi na mabodyguard kama 10 hivi. Watu wakawa wanashangaa sana mabodyguard wote hawa kama fujo hivi au nini, sawa. Juzi kati Diamond wakati anasaini mkataba wake wa sabuni, ubalozi wa sabuni hii mpya ambayo amesaini juzi kati, alienda na mabodyguard kama 30. Watu wakawa wanasema design kama vile Diamond ameamua kuvunja rekodi kwa kuwa amemwona Harmonize kaenda na mabodyguard 10. Kwa hiyo yeye kaamua kwenda na mabodyguard 30 kwa ajili ya kutaka labda kuonyesha kwamba anaweza kuliko mwenzie na hivyo. Lakini swala zima la kutumia mabodyguard kwa siku za siku hizi limekuwa ni swala la kawaida kabisa yani. Yaani siku hizi imekuwa sio ile kwamba unamiliki kitu kikubwa sana ama unatembea na pesa nyingi sana au labda kama ambavyo tulikuwa tumeshazoea kwamba ni rais ndo atatembea na bodyguard ili amlinde kutokana kwa ajili ya ulinzi na usalama wake binafsi. Hapana, siku hizi bodyguard wamekuwa wakitumika tu kwa mtu yoyote ambaye atapenda kumtumia bodyguard, basi imekuwa ni swala rahisi kabisa kwa bodyguard kupatikana. Baada ya kuona master wengi sana wa kibongo siku hizi fashion show imekuwa ni kutumia bodyguard. Yani akienda sehemu ili aweze kuonekana, aweze kutengeneza utofauti hivi, ili aweze kujivalue, naweza nikasema ni lazima awe na bodyguard pembeni. Na hili ni swala ambalo limekuwa sana sana sana. Sasa bwana, kama unajua hata kwenye ama ulifuatilia ile birthday ya Officialini, pia aliweza kwenda na aliweza kuingia na bodyguard ukumbini. Juzi kati hapa Jux pia aliweza kuposti picha ambayo inasema "Ready for the new African Boy Summer Collection 2019 Fashion Show Tanzania Fashion Festival." Alikuwa ameposti picha fulani amekaa kwenye kochi alafu mabodyguard wawili wamesimama pembeni, wazee wanamlinda. Shilole akawa amecomment akasema mwende basi nao mabodyguard pia mbinguni. Yani imekuwa ni kama fashion show siku hizi kutumia bodyguard, na sio kitu kibaya kwa sababu labda ni ajira zinaongezeka kwa upande wa mabodyguard, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba ni kama heshima fulani hivi ya bodyguard inakuwa inapungua kwa sababu tulishazoea, unajua. Mtu akitumia bodyguard yani lazima tujue okay, yani huyu ana kitu fulani. Sasa siku hizi imekuwa ni kitu fulani cha kawaida kabisa, yani mtu yoyote ambaye atajisikia una hela as long as unazo na unaweza kumlipa bodyguard, basi unaweza ukatumia. Sasa bwana, kupitia hicho ambacho nimekizungumza hapa, Nay wa Mitego, the true boy mwenyewe jana amefunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuweka video ambayo alikuwa akizungumzia swala zima la utumiaji wa mabodyguard. Anasema siku hizi mabodyguard wamekuwa wakitumiwa tofauti kabisa ama kinyume kabisa na taratibu. Wamekuwa wakichukuliwa poa sana, wanatumika ovyo. By the way, video ni hiyo hapo.
Kutembea na mabouncer sasa hizi imekuwa ndio fashion. Sio kwa ajili ya usalama wa mtu, imekuwa ni fashion kwa sababu naona mpaka mavideo queen wadangaji wa mjini ambao tunajua hawa ni wadangaji wanatembea na mabouncer. Ma DJ eti wanatembea na mabouncer. Kuna wasanii unaona kabisa hawana sababu ya kutembea na mabouncer kwa sababu kwanza hana hela, pili hana impact yoyote, hana sababu ya kutembea na bouncer, lakini anatembea na bouncer. Yaani mabouncer wamekuwa ni watu ambao cheap kama malaya wa uwanja afisi, ambao ukiwa na 500 yako buku unaweza ukamchukua na ukafanya naye chochote kile. Kuna wengine tunatembea na mabouncer kwa sababu ya vitu ambavyo tushai kuvifanya, matukio ambayo tumeyapitia. Sometimes unakuwa huna uhakika na usalama wako, inabidi uwe na bodyguard. Sasa this time inafika time mpaka unawaza mtu kutoka ukitembea na bouncer au ukitembea na bodyguard unaonekana ndio fashion.
Sasa wewe kama mtazamaji wa Bongo5 TV unaweza ukatoa maoni yako ukatuambia, je, unafikiri labda utumiaji wa mabodyguard ni mzuri kwa maana ya kwamba ni vizuri kwamba ajira at least kwa mabodyguard siku hizi zinaanza kuonekana, au unaona sio vizuri kwamba kama vile mabodyguard wenyewe wanajidisvalue, yani wanatumika ovyo ovyo? Wewe kama mtazamaji ama mfuatiliaji mzuri kabisa wa Bongo5 TV unaweza uka drop comment yako hapo chini ukatuambia kuhusiana na kitu ambacho nimekuuliza. Mimi naitwa Angel Masi, hakikisha kwamba una share, una like, una comment, una subscribe Bongo5 TV.